What's good YouTube, it's your boy ICEBERRYSam manze. Na leo niko road leo. Today I'm outside, as you can see. Today I'm outside, man. Acheki. Huku ni Nairobi Ghetto da watu wa huku ni Mwihoko bro. So there is another challenge, man. I'm with my bike. Yep, so leo tu kama kawaida tu hiyo road yetu tumezoea. Let's hit the road, gang. Chat. Setikish, twende chain mos mos. Shuka na Madam Zulu Bank Kalita. Nairobi Gate Industrial Park. So I wanna cross the other side of the road, watu wangu. Tuko Nairobi Gate as usual. Hii road mimi hupenda kutumia kwa sababu naona wanatengeneza pale nyuma. Nipenda kupitia hii road watu wangu juu inakuanga fiti na kanga poa. Yeah, let me show you how it is. Wanatengeneza pale hivyo. This is I think it's a new area, man. Yeah, so like we want to go this way. Hii road ndo tunataka kuteremka nayo kama kawaida watu wangu. Yeah, so stay tuned. Yeah, I'm still with my bike. Niko na bike yangu bado. Yeah. So stay tuned. Ah, hizi bump zisumbua. Hizi bump zisumbua bro. Still on. Setikish, kende chain mos mos. Hey, the bump bro. Hey, kuna kampoa. This is art, pure art.
2,000 years later.
Ati shuka na Madam Julu Bank Kalitan. Kai barabara wale nakwambia magari ziko. Wa malori kwanza. We. Malori ni mob ziko huku bro. Sasa hata msee hadi akiamua kunini? Akiamua kupita unaona kama saa hii road vile inakaa. So ukiamua kuvuka unaweza vuka upate na kilori kinakuja hivi kwanza matrela. Bro. Mimi huwa naziondokea. Siku vile kuna kaa fiti. Kuna kaa poa. Kai, sijui mbona unaona hii bike yangu itapata puncture. Hizi mawai ni mingi bro. Una itaguza puncture. Itakuwa fiti. Let's try out, let's try, acha tu try out sasa. Acha ni try. Mimi nishinda hawa si wenye race na mabike huenda aje. Stamina kwani mimi mguu zangu na vile wanakuanga na miguu zao ziko na muscles bro. Mimi acha mimi ni try nione kama nitaweza. Lakini bado ni ngumu. Unaona? Yo. Haya, hapo hata nini? Bro. Sit. Shuka na Madam Julu Bank Kalitan.
Trailer ke nawaambia bro. We. Guy. Cheki. Utako unapita mbali bro. Hii kitu inavutanga msee walai. Hiyo trailer hiyo upepo inaweza kuvuta. Unaweza na hivi kumbe ishakuvuta bro, kumbe ushaenda kwa baba mtu wa. Guy. We mimi nasikia nimeisha. Nimechoka man. We have approached like my favorite spot. You can see hizi nyasi inaweza ruka hapo sasa mtu wangu nakwambia. Tumefika my favorite spot. The bridge. Tumefika kwa the bridge bro. This is my favorite spot by the way. Guy, hapa kuna kitu imegongwa. Ni fu. Fu, guy. Nanuka. Guy. Hizo malori bro. Yeah, so tumefika my favorite spot. Kwa hii bridge. Hey, lakini sio ubaya hii maji hata huwezi ukakunywa. Hii maji huwezi ukakunywa juu ya vile ni chafu. Let's see. Hey, nimefika bro. Hey. Acha sasa ni park hapa. Let me park my car here. Unaona? Nimefika. So nimefika my favorite spot. Let me park my car here. And then niwaoneshe vile huku kunakaa. Kunakaa fit. Hey. Juu niingie dufu hapa bro. Nasikia kuingia hapa dufu watu wangu bana. Kuna joto man. Hata na bag yenye nimebeba unaona vile ni big, yeah. Sijui sasa niingie hapa dufu. I wish ningekuwa na ka short bro. Maana naingia uchi, naingia nikiwa noi bro. Kwani nani ataniona huko kuna watu. Naingia nikiwa noi. Nguo zangu nazificha mahali mtu alafu nipate zimeibiwa. Guy. So niko huku hivi kuna kanga fiti huku, kuna kanga oze. Commercial. Najua unashangaa mbona simu hii ni Samsung. I'm using Samsung S24 Ultra. Unashindwa mbona ina zoom hivyo. This is Samsung S24 Ultra with a capable charging of 10% capacity. And you can huwezi kwa market sidhani kama utaipata kama una ka for something 400 and something. Sidhani kama utaipata. But huku kuna kafiti watu wangu, huku kuna kapoa. Huku ni Nairobi Gate bypass, Ruai bypass road. Watu wengi husema kuna watu wengi cheki kilori bro. Nakwambia hiyo ikiweza kugonga. Hiyo ikiweza kugonga bro, unakufa hata kabla haijakufikia. Unakuwa ushafika mbinguni mtu wangu. So like kuna watu, kuna msee mwenye kuna watu nimepatana na wao. Sasa kuna mtu napata amenitaimia, anajua ni uko hii barabara. Nimepatana na watu kama wawili hivi sasa. Wameniambia ati sasa ati walikuwa wanajua napitanga hii barabara, ati sasa ati hata wanaendesha bike huko. Ati ndio kama watapatana na mimi, na naona wamepatana na mimi bro.
Cap.
Yeah, lakini it's so crazy but I really appreciate man, I really appreciate. Nimepatana na maboy fulani pale hivyo juu asema ati yeah bro ni aje Berry, yeah. Na kuchecking tu TikTok. Ukiniona TikTok inabaniwa, mtu asijaribu kuniambia mambo ya TikTok. TikTok inabaniwa. Yeah, mambo ya TikTok imeishia hapo. So mimi nitakuwa nasema unanionanga YouTube. Mbona nataka kusikianga? So huku kuna kaa hivi, RSC. Nataka kuvuka ile side nyingine niwaoneshe. Acha tuone huku vile kuna kaa. Hapa hivi katikati. Fuck. God, check. God, uko nakwambia huku. God, uko nakwambia huku keza. Huku keza jikosea tu upite usiku bro. Huku ukijikosea upite usiku. Ukijikosea tu hivi ati unapita usiku bro. Nakwambia huku unaweza huku unaweza tembea kwa hii barabara ukiwa uchi. Huwezi kuwa na kitu bro. Lakini kuna kafit. Hii road bypass. Yep. So nimevuta vuta hewa, so let us continue with our journey.
Bado hatujafika, imebakisha like 10 kilometers, but mimi ndamaliza haraka because mimi niko na stamina. Ladies, I have stamina, okay? Don't worry, niko na stamina. 10 kilometers nitazimaliza within 3 minutes. Just wait and see. So watu wangu, I'm almost there. Hey, hii barabara imekuwa refu. I'm almost there, man. I'm almost there. Yep. Sasa niko sijui kunaitangwa Northlands ama ni wapi? Northlands. Yep. Na feel ni kama hii bike yangu iko na punch. Sijui ni mtu gani. Feel iko na slow punch. Yeah, but we are almost there, so just wait and see. Tushafika hadi. Yep. Guy. So watu wangu nishafika. Nimefika. Barabara imekuwa refu. Nimefika ni pale kwa ile building ile unaona huko. So niko na like it's like acha kwanza niondoke hii. Hizi malori mimi sitakangi mchezo na cheki. Hiyo kitu vile ni kubwa hivyo. Yeah, so it's like nimebakisha kitu like 4 minutes nifike to my destination. Yep. Nimefika, nishafika 4 minutes and I'm already there. Yep. Yeah. Nini wewe unawasha mataa bro? Yep, so nishafika. Yep. Sasa niingie na huko ndani sasa. Ni package napeleka, kuna package napelekea client fulani. So anaishi na huku ndo nampelekea. Yep. Huku ndo nasikia kunaitangwa kona. Kunaitwa kona. Nacheki. So hapa hii sijui ni Kamakis, hii ni inajengwa. Kamakis Corner Center. Kujenga inajengwa. Yep. So let's see, let's see, let's see. Let's see what we have. Sasa naingia na huku ndani. Yep, so nimeingia na huku ndani. Anastay na huku. Nafuata tu Google Maps. Mi sina pressure. Nafuata Google Maps. Yep. Sijazoea kuendesha na one hand.
Nimefika ni huko hivi ndani. Nimempigia tenje. Ni interior but si sana. Nika estate light. Mpaka huyo client atashangaa shida yangu ni gani? Sina gari na deliver package na bike. Namwambia hata ako na bahati sijakuja nikiwa natembea juu mimi hutembea sana. Namletea package na baiskeli. Hey. Hizo ni gani? But hayuko ndani sana. Yeah. Ni huko hivi. So I've come to the end of my vlog manze. Vlog yangu inaishia hapa. So if you have watched up to this far, kindly like, subscribe and share this video to your friend. Yeah, and many more vlogs are coming manze. And si vlogs peke yake, pia videos zingine zinaendelea ku come through. To all of my fans, thank you so much. Pia kwa mahaters wangu, kaeni macho bado mtaniona niki elevate. Yeah. So hata ukihate, mimi hiyo si shida yangu, hiyo ni shida yako. Mimi nitaendelea tu kubamba mafans wangu wenye nawabamba. Uko hapo kana kubo, shauri yako. Shauri yako. So kindly like, subscribe and share this video to your friend, to your friend and to your many, many friends manze. Manze, and I really appreciate to this far. Kama umewatch manze, thank you so much manze. To the next one, ice.